Shalom. Mimi jina langu naitwa Aristotle George. Awali ya yote namshukuru MUNGU kwa kusimama mahali hapa, Jehovah Word, MUNGU wa Nabii Sanga. Tangia nifike hapa sasa hivi ni wiki yangu ya 4, nimekuwa nikienjoy kuwa mahali hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru MUNGU nimesimama mahali hapa. Kwa kweli ni historia ndefu sana, kwa sababu career yangu imekuwa kama iko kwenye vita vikubwa sana. Nimekuwa nikiexperience kushindwa kwenye career yangu. Mimi career yangu ni success coach au mwandishi au mseminishaji. Kwa nimekuwa niki experience kushindwa sana. Kila kitu ambacho nilikuwa nafanya nilikuwa nashindwa. Yaani nikisema kushindwa, yani ni kushindwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, kijana ukishamaliza chuo kwa mazingira yetu ya Tanzania, tunafikiri kwamba ndo tayari maisha yameshakuwa mazuri, si ndivyo eh? Lakini kwangu mimi haikuwa hivyo. Kila kitu ninachofanya, yani nikisema kila kitu ninachofanya kilikuwa kinashindikana. Kilikuwa kinashindikana kwa kweli, nilikuwa na siwezi kufanikiwa kabisa. Nikitoa mifano michache kabla sijaja sasa kwenye message ya kumshukuru MUNGU kwa nini niko mahali hapa. Mfano wa kwanza ni kwamba mwaka 2015 kuna ofisi moja, kama nilivyosema mimi ni consultant na mtaalamu na trainer. Sasa kulikuwa na ofisi moja ya serikali, nilikuwepo pale, nilikuwa kama facilitator. Nisitaje, lakini ipo chini ya ofisi ya rais. Nikawepo pale kama mtaalamu pale, lakini baadaye from nowhere mimi mwenyewe nikaamua kuacha. Yaani nikaamua kuacha, afu nilivyoacha nikarudi nyumbani nikawa najilaumu kwa nini nimefanya vile. Yaani maamuzi ambayo unaamua, Jean Claude Van Damme anasema hivi, mpumbavu anaamua afu anafikiri, afu mwenye busara anafikiri kabla ya kufanyaje, kabla ya kuamua. Sasa mimi nilikuwa mpumbavu. Yaani naamua afu baadaye nafikiri. Sasa ilikuwa sio mimi, nilikuwa nahisi kama kuna kitu ambacho kinanifanya niwe hivyo. Kwa hiyo pale nikaondoka, kwa hiyo nikapita kwenye mapito magumu sana. Kama unavyojua mjini MUNGU ndo kila kitu, lakini katika maisha ya kawaida ya kibinadamu huwezi kuishi bila nini? Bila pesa, bila kazi. Kazi ndo inatuweka mjini. Sasa nikawepo tu na ungaunga. Lakini pia mfano mwingine ambao naweza kusema mwaka 2000 na hiyo ilikuwa before kidogo, na naelezea rejection ambayo nilikuwa na experience. Yaani kila kitu ambacho nilikuwa nafanya, yani kinakuwa hakiwezi kufanikiwa kabisa. Mwaka 2014 kabla hapo pia nilikuwa nimepata program fulani ya kutrain wanafunzi wa chuo cha DIT. Nilikuwa nimefanya partnership na taasisi moja iko Uingereza inaitwa Illumin Training Company. Tukaongea na chuo na management ya chuo, nikaandika barua na kufuata process zote, lakini kwa bahati mbaya mwishoni kabisa baada ya kukubaliwa barua na kufuata taratibu zote, lakini kwa bahati mbaya, yani from nowhere kile kitu kikayeyuka. Kwa hiyo yani nikawa disappointed kwa sababu ilikuwa ni program ya mamilioni ya pesa kwa kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ikawa imeyeyuka, nikabakia bila hewani. Nakumbuka kwamba mimi ni mbunifu, nabuni project, nabuni miradi, lakini unapokuwa una initiate kitu unategemea kuvuna, kwa sababu pia kuna kuwepo na muda ambao unakuwa unautumia kwa ajili ya kubuni kile kitu, kuandika proposal na kutafuta wadau mbalimbali na kutumia gharama nyingine za fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa naumia sana. Kumbuka kwamba ni kijana. Sasa hiyo ikawa na disappoint sana. Sasa tofauti nyingine pia, mfano mwingine ni kwamba nikafanya project nyingine na watu wa Wizara ya Kazi na Ajira kipindi hicho. Tulikuwa ni project ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Nikapitia process pia kadha wa kadha, yani official process za kuandika project, na kulikuwa na naibu waziri ambaye ilitakiwa kazindue hii program, lakini ilipofikia mwisho nayo ikafanyaje? Ikayeyuka. Na lastly, kwa kuelezea hiyo mifano ilijua kwamba nilikuwa na experience ile roho ya rejection, yani ile ya kukataliwa. Mimi sijikatai, mimi nina mtazamo chanya. Of course hata ninge experience rejection hata mara 200, sikati tamaa, I'm still positive. Naamini ya kwamba yani nitafanikiwa tu. Isipokuwa tu hii wakati mwingine maisha ya binadamu Yanaundwa na matukio chanya na matukio hasi. Kwa hiyo huwezi ukasema tu unapata matukio chanya peke yake, na matukio hasi yako kwenye process pia za mafanikio ya mtu. Kama Ayubu tunavyosoma kwenye Biblia, alipita kwenye nini? Kwenye matukio hasi, lakini mwisho wake ulikuwa ni nini? Ni mzuri. Kwa hiyo matukio hasi na chanya yote yanatosha. Lakini sasa kwangu mimi sasa matukio hasi yalikuwa too much. Yaani sasa unafikia mpaka huna hata 10. Nikisema huna 10, nafikiri unafahamu. Yaani huna 10, huwezi kula, huwezi hata kukiwa na mishemishe nyingine za mjini huwezi kwenda huko. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ambayo inatisha sana. Kwa hiyo hiyo ya mara mwisho pia mwaka huu, mfano wa mwisho nilirudi tena pale, hiyo inaitwa TAGLA, Tanzania Global Learning Agency, ni iko President's Office. Nirudi tena kuanzia mwaka jana nikaandika proposal, tukakaa na management ya chini. Baadaye watu wa management ya chini wakaenda kwa management ya juu, wakasema nirudi pale tena. Kwenye mwezi wa kwanza wa pili nikaanza ofisini kama kawaida. Nikawepo pale miezi miwili na nusu mitatu, lakini from nowhere mkurugenzi akaniita tena akasema kwamba mi naona shaka kwenye hii program, naona tuiondoe. Kwa hiyo akaiondoa, nikabakia tena niko hewani yani. Naenda wapi? Nafanya nini? Yani nakuwa yani mambo hayalipi kabisa. Na mimi moyoni mwangu nataka kuwa mtu mwenye mafanikio. Na at least nimesoma vitabu vingi vya watu waliofanikiwa, na ndio maana mimi mwenyewe ni mwandishi. Kwa hiyo nikawa sasa nashindwa, nataka kwa kufanikiwa, nataka kuwa na lifestyle fulani, lakini sasa kutokana na mazingira yenyewe na situation naona kwamba inani let down. Bwana Yesu asifiwe. Na kuelezea rejection ambayo nilikuwa naipata na kwa nini namshukuru Mungu sasa kwa wakati huu. Kwa sasa nilipofika mahali hapa, kwanza nilikuwa napita siku moja asubuhi, nikawa nimefika pale nilikuwa nimevaa tu casual, yani kama mtu aliyokata tamaa fulani hivi, yani kizembe kizembe, yani nilikuwa mzembe mzembe fulani hivi. Nilikuwa napita pale nikasikia watu wa praise and worship team wanaimba. Nikasimama nikawa nasikiliza huo wimbo, nasikiliza ukanivutia. Nikaenda nikasema nitarudi, ngoja, mbona anaabudu kama watu wanaojitambua, hilo litakuwa kanisa liko fresh. Nikarudi, nikaingia, nikakaa pale. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nimevaa kibukta changu kimebana bana hivi, nikawa kama lesi fulani. Hata hivyo nasema bwana, makanisa ya mjini haya ndo. Nikawa napima, lakini baadaye na alivyokuja prophet, yani alivyotokea tu nikaona sura kwamba huyu sio mbabaishaji, ni mtu ambaye unajua mimi ni mwanasaikolojia. Kwa wakati mwingine muonekano wa mtu una portray the, yani tunasema behind the scene, kitu kile ambacho anacho. Muonekano wa mtu unadhihirisha ana nini ndani yake. Alipofika tu nikagundua hapa nitatokea hapa hapa. Kwa hiyo then baadaye nikaombewa kwa alivyonifanyia deliverance. By the way nikasema hivi mimi nakaa tu nakuwa nipo mjini. Nikapata wazo nianzishe chekechea, shule ya chekechea. Kule ukivuka hapa mto fulani huku kunaitwa Goba, Goba mwanzoni. Nikaanzisha the same week, nikapata wanafunzi zaidi ya 10 na mpaka sasa hivi na wanafunzi 18. Inawezekana ukaona ni kitu kidogo, lakini mimi nashuhudia from viewpoint ya aina mbili. Nashuhudia kwamba sio kidogo kwangu. Inawezekana kwako ni kidogo, lakini kwangu mimi sio kidogo, kwa sababu hata buku ya nauli unashindwa kwenda mjini. Wewe kupata hiyo chekechea nafikiri ni mchezo. Alafu kitu cha pili sio kidogo kwa sababu Mungu, yani hiyo ni kama wingu tu, yani nimeona kama wingu. Kama lile Elia aliona wingu dogo, alisema kutakuwa na nini? Na mvua tena katika Israeli. Kwa hiyo hapo ni mwanzo tu wa hicho kitu ambacho nimefanyaje, Mungu amenifanyia. Kwa hiyo na at least naweza kukidhi mahitaji yangu yale ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine nilipokuwa hapa namshukuru Mungu nikawa sasa naona kama naanza kupata breakthrough, yani mpenyo, kwamba unajua nilikuwa naona kabisa kwamba Yani nagonga ukuta mambo yangu, nachofanya yani hayako sawa, yani siko sawa, yani nafanya, of course mi ni mtu mwenye mtazamo chanya, nakuwa na mtazamo chanya kwamba I'll be successful, I'll be successful, lakini mwisho wa siku ule mlolongo wa matukio pia unasaidia kunipa kwamba ndio naamini nitakuwa successful, lakini matukio mengi nimefanyeje, yameshindikana. Kwa wakati mwingine anakukatisha tamaa. Lakini kwa hiyo nilipofika hapa nikawa najiona kama yani kuna kitu nilikuwa nacho, sasa naona kama na experience mpenyo mpya sasa. Kwa hiyo nikaweza siachi career yangu, ni mwandishi, nimeandika sasa ndani ya wiki 2 nilivyokuwa hapa nimeandika vitabu vinne. Nimeandika vitabu vinne kulingana na career yangu, kwa sababu nataka kuwa mwandishi mkubwa sio tu Afrika lakini pia ulimwengu mzima, kama waandishi akina Ben Carson, akina Napoleon Hill na wengine. Kwa I want to be an amazing au best seller worldwide. Na kwa hiyo nimeandika vitabu vinne, namshukuru Mungu, kitu ambacho siku za nyuma sikupata hiyo mpenyo wa kuandika. Unajua nimekuwa wakati mwingine nakutana na maprofesa kwenye sehemu mbalimbali, wanasema wewe umesoma Tanzania? Wewe ni Mtanzania? Anasema yes, mimi ni Mtanzania, tena sijawahi kufika hata Nairobi. Kwa hiyo yani wanasema una mawazo mazuri, yani unaonekana kama umesoma sana. Nasema ndio, na nimesoma sana, lakini sitegemei sana elimu ya darasani. Kwa hiyo nimeandika hivyo vitabu, nimepata mpenyo nikiwa hapa, vitabu vinne. Nimeandika kitabu cha kwanza kinaitwa The Number One Enemy Holding You Back from Success. Nimeandika kitabu Manage Your Money Like the Rich. Nimeandika kitabu The Problem of University is the Best Problem is the Best University in the World. Yani chuo cha matatizo ni chuo bora duniani. Sasa I wrote from my own experience. Nimeandika kutoka katika ya mapito yangu, yani vile yale niliyopitia nilipokuwa nalala na njaa, nakaa yani kama mtu ambaye haeleweki yani na vitu kama hivyo. Nilikuwa naichukulia ile hali sio kwenye mtazamo hasi, nilikuwa naichukulia kwenye mtazamo chanya kwamba I should be writing something, niwe na draft kitu. Kwa hiyo naweza nikaandika lakini nisifanye chochote, lakini nimeandika hivyo vitabu vyote vinne. Kwa hiyo I wish ndani ya miezi miwili mitatu nitaweza kuvitoa, Mungu akinipa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo amenitendea, na nafikiri kwamba this is the right place for me, ni mahali sahihi kwa ajili yangu. Nilikuwa na vita nisifike mahali hapa, lakini baadaye namshukuru Mungu Jehovah Word ambaye amenisaidia kufika mahali hapa na kutoa ushuhuda, sio kwa akili yangu kwa kweli. Naona tu kwamba ni Mungu ambaye ananipigania na Mungu huyo huyo ataniwezesha kufika kule ambako nitaweza kufika. Labda tu neno la mwisho kwa wasikilizaji au watazamaji ambao wananisikiza na kunitazama ni kwamba siongei kama kupiga kampeni, siko kwenye religious politics, siasa za kidini. Na I talk from the bottom of my heart. This is the right prophet, Nabii Sanga. Ni nabii sahihi. Najua wako manabii wengi lakini siwezi kuwasemea. Lakini kama kijana labda unataka kufanikiwa, unataka kumwona Mungu, kuna kitu kingine labda niseme tu samani kama muda unaniruhusu. Nilidhania nikija hapa nakuja tu kusolve matatizo yangu yale ya career yangu, yani sifanikiwi, maisha yangu yako vibaya. Lakini nilipokuja hapa, yani nikaona tena hata zile ndoto zangu za kumwona Mungu zinatimia hapa. Yani nilikuwa nasoma vile vi brochure vile, nilikuwa navisoma sana vile ambavyo tunapewaga kila Jumapili. Yani nikaona kwamba huyu ni mtu ambaye yuko deep sana kwenye mambo ya Mungu, kwa sababu anakufundisha kumjua Mungu. Najua mtu ambaye anakufundisha kumjua Mungu ni muhimu zaidi kuliko mtu ambaye anaweza akakupa pesa. Kwa sababu unajua Mungu ni kitu cha kwanza katika maisha ya mtu. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba naua ndege wawili kwa jiwe Moja. Kwa hiyo nakushauri kama uko huku nini unahangaika, njoo hapa. Yaani pako fresh, pako vizuri. Yaani najisikia vizuri yani. Yeah.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umesoma miaka ambayo siwezi kusema kwamba ni mingapi, na wakati huo wote naamini ulikuwa unaabudu Mungu. Kitu gani hasa unaweza ukawaambia watazamaji ambao wanakutazama huko kwamba baada ya wewe kufika hapa kuna kitu kilitokea? Huko nilikotoka nilikuwa naabudu au nilikuwa tu siabudu kabisa, mimi sikuwa naenda kanisani?
Aha. Kusema kweli mimi nilikuwa naabudu, lakini kuabudu kwangu half half. Yaani siko 100% committed na Mungu. Kusema kweli. Uko nyuma nilikuwa committed, lakini kuna kipindi siko committed 100% maisha yangu na Mungu. Kwa hiyo ndo maana nikasema nilipofika hapa nikawa nimepata mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza kumjua Mungu kwa kupitia mafundisho ya Nabii Sanga, na pia ku experience sasa breakthrough kwenye maisha yangu binafsi.
Okay, swali la pili, tunashukuru kwa hilo. Wewe unaamini kwamba ni nini hasa kilichokuwa kinazuia mafanikio yako? Kulikuwa labda kuna chochote au ni wewe tu ulikuwa labda hukutaka tu kwenda mbele, au kulikuwa labda kuna kitu ambacho kilikuwa labda kinazuia wewe usifanikiwe?
Kusema kweli kulikuwa na kitu kinazuia, kwa sababu kwa akili yangu nimeelezea tu kifupi situation au circumstance ilivyokuwa, lakini kusema kweli nilikuwa najitahidi sana kuwa mwangalifu, yani ku manage zile risk unapofanya jambo lolote. Lakini sasa unajua kuna mambo mengine ni zaidi ya yani uangalifu wa kibinadamu. Yani unakuta tu kwamba unafanya, unafeli, unafanya, unafeli. Sasa hapo najua kwamba kuna nguvu nyingine ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho ambayo iko beyond your own control. Yani huwezi kuidhibiti. Kwa hiyo nilikuwa na experience kwamba kuna vitu, yani kama nimesema ile roho ya kukataliwa, yani ni kwamba vitu vyako vimefungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nilivyofika hapa, mtumishi alivyoniombea, niliamini kwamba kwa kweli aliomba sana, na kuna kitu fulani kikaniambia kwamba huyu mtu maombi aliyoomba lazima yatakufanikisha. Kwa hiyo na mimi nikashika lile neno. Unajua neno la Mungu ni kama sheria au kama, yani unalichukua kama lilivyo. Sikuwa na apply tena kanuni za kibinadamu. Unajua wakati mwingine kanuni za kibinadamu zinakufanya kwamba unamwangalia mtu unasema, huyu sawa anachosema, huyu sio sawa. Lakini mimi nilichukua tu kama lilivyo kwamba I'm going to be successful.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kama wewe kule nje, unawashauri kitu gani?
Mimi nawashauri kwamba kwanza waje mahali hapa, kwa sababu fimbo ya mbali haiui nini? Haiui nyoka. Kwa hiyo the first step ni kuja hapa. Si unajua tena wakati mwingine ukitaka mtu kumuomba pesa, hauwezi kumuomba kwenye simu. Unaenda moja kwa moja. Kwa hiyo ukija mahali hapa kama mimi nilivyokuja, unajua wakati mwingine imani inahitaji kuchukua hatua. Hatua nyingine ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hiyo waje mahali hapa, nafikiri kwamba kila kitu au kila changamoto, kila mtu ana changamoto yake, nafikiri itakuwa solved.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru kwa ushuhuda wako. Tunaamini kabisa kwamba kama kwa hizi wiki 4 Mungu amefanya mambo haya yote, watoto 18 kwenye chekechea hiyo, na umeshaandika vitabu kama 4, tunaamini kabisa kwamba Mungu wa mahali hapa atafanya zaidi na zaidi na zaidi, ila tu wewe uwe mwaminifu Kwake usimwache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.